Jomo Kenyatta alikuwa ni rais wa kwanza wa Kenya. Alizaliwa mwaka 1893 na jina lake halisi ni Johnston Kamau Wangengi. Alipewa jina la utani ambalo ni mkuki wa moyo, Burning Spear. Jina la Kenyatta lilitokana na mkanda aliopenda kuvaa ambao ulitengenezwa kwa shanga. Wagikuyu wanauita Kenyatta. Kabila lake lilikuwa ni Mgikuyu. Alisoma katika shule ya kanisa la wamisheni wa Kiskoti. Baada ya kuhitimu aliajiriwa kama karani msoma mita wa manispaa ya Nairobi. Alioa mke wa kwanza ambaye ni Grace Wahu. Azma yake ya kutaka kuikomboa ardhi ya Wagikuyu ilimfanya kuweza kuwaunganisha Wagikuyu, naye akawa katibu wao mwaka 1928. Lakini mwaka 1930 alitembelea Marekani na Uingereza ambako aliishi miaka 15 na kufanikiwa kumwoa mwalimu wa Kiingereza ambaye alifahamika kwa jina la Edna Kenyatta. Jomo Kenyatta alirudi Kenya mwaka 1946 na alichaguliwa kuwa rais wa chama cha siasa cha Kenya African Union, kwa kifupi KANU. Alihamasisha kukomesha ubaguzi wa rangi, kuwa na mwamko wa kisiasa pamoja na mambo mengine yanayompa Mwafrika heshima na utu. Jomo Kenyatta aliandika kitabu kilichofahamika kwa jina la Facing Mount Kenya kilichohusu ukombozi na historia ya Wagikuyu. Lakini pia Jomo Kenyatta alikuwa ni mhariri na mwanzilishi wa gazeti la kwanza kwa lugha ya Gikuyu ambalo liliitwa Mwiguitani. Kutokana na kuhusishwa na harakati za vita vya msituni vya kundi la Mau Mau, alihukumiwa jela miaka 7 na huo ilikuwa ni mwaka 1952. Huwezi kuzungumza historia ya Kenyatta bila kutaja vita ya Mau Mau. Baadaye Jomo Kenyatta alioa mke mwingine wa tatu ambaye aliitwa Mama Ngina Kenyatta, ambaye alikuja kuwa mke wa rais wa kwanza ambaye ndiye mama yake na Uhuru Kenyatta. Tarehe 1 mwezi Juni mwaka 1963 Kenya ilipata madaraka na Jomo Kenyatta alitawazwa kwa waziri mkuu na akawa waziri mkuu wa kwanza wa Kenya. Kenyatta alifariki mjini Mombasa tarehe 18 mwezi Agosti mwaka 1978 na kuzikwa mjini Nairobi kwenye jengo la Bunge.